Hello guys, this is Mr. marketswitch. I'm super excited to be here with you tonight. It's a wonderful moment again. Let's give some more room for other people to join us before we start our presentation tonight. Let's give some more room for other people to join us before we start our presentation tonight. Just a few minutes, guys. Just a few minutes, tuwape dakika chache wale wengine ambao wanajiunga nasi waweze kujiunga nasi hapa. Tutaweza kuendelea baada ya dakika chache. Baada ya dakika chache tutaweza kuendelea. All right guys, this is Mr. marketswitch again, and today our presentation will base more on navigation. Presentation yetu leo itabase zaidi kwenye how to navigate, jinsi gani ya kutumia trading platform. Trading platform ambayo tunaitumia mara nyingi ni MetaTrader 4 kwenye soko la forex. Jana tuliangalia another basic part ya forex, tukaangalia lots, leverage na tukaangalia brokers na market orders, na leo tutaangalia zaidi how now to navigate on a trading platform, jinsi gani ya kutumia platform ya kutrade kwenye soko la forex. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kujiunga nasi hapa, hii ni basic. Tupo kwenye basic ya forex na hii inatusaidia kujenga msingi hasa kwa wale ambao ni newbie au watu ambao hawakupata fursa ya kujifunza forex mahala pengine. So today guys, we base more on this. This is basic, lakini tunaangalia sasa jinsi gani ya kutumia trading platform ya forex. Okay, na trading platform ambayo ni maarufu sana tunayotumia ni hii inaitwa MetaTrader 4. Of course ziko trading platform nyingi zaidi. Tuna MetaTrader 4, tuna MetaTrader 5, tuna WebTrader, tuna platform nyingi ambazo zinatumika. Wengine zingine ni mabroker wamejitengenezea, lakini nyingine zinatumika kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye iPhone na kwenye devices zingine zingine kunakuwa na trading platform mbalimbali. Hasa kwa hotforex, yeye amekuwa na variety of stuffs, Okay, nitaka nionyeshe kitu hapa. hotforex yeye amekuwa na variety of stuffs. Mfano tuangalie kidogo hapa kwenye hizi trading platforms za, tuangalie trading platforms za hasa huyu hotforex. Okay, tukiangalia ukija hapa kwenye platforms kwa maana ya trading platforms, let me show you guys. I want to show this. Ukija hapa, I want to show this guys. Ukija hapa kwa hotforex, ukilog in, ukienda kwenye platforms utaona ana platforms mbalimbali. Kuna MT4 kwa maana ya MetaTrader 4, kuna MT5, kuna MT4 kwa maana MT4 for desktop, MT5 for desktop, kuna MT4 mobile trading platforms, kuna MT5 mobile trading platforms, kuna MT4 web terminal, kuna MT5 web terminal, kuna hotforex multi terminal. You see guys? Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona mara nyingi sisi tunatumia MT4 for desktop. Kwa unakuja una download MT4 inayoendana na device yako. There is the MT4 for Windows, MT4 on Mac, MT4 on Linux. Kwa hiyo wewe una download, ukisha download ile MT4 yako hapa, ukisha download MT4 una install. Hii inakuwa downloaded as what? As a software. Ukisha download, you see iko inakuwa downloaded hapa. Ukisha download Then unaangalia file ambalo imecontain ile software yako. Then ukishafanya hivyo, let's see hapa, show in folder. Ukishafanya hivyo, then una install, una run as administrator or whatever, au una open, then inakuwa inaenda kwa mfumo huo, unakuwa una install. Ukisha install sasa, ukisha install kwenye kompyuta yako, utaona inakuletea kitu kama hichi, inakuletea platform kama hii, you see. Sasa leo presentation yetu kama title ilivyo inatuelekeza kutazama namna gani ya kutumia hii trading platform. Tutaangalia trading platform ya desktop zaidi ya window, na ya kwenye simu ni rahisi sana. Tutabase zaidi hii ya window na kufahamu jinsi gani ya kutumia hizi tools mbalimbali ambazo zinaonyeshwa hapa, lakini pia kuisoma na kujua kipi ni kipi na inakusaidia zaidi. Kumbuka guys, bado tupo kwenye basic part. Wiki hii tunamaliza hiyo basic part. From next week itakuwa sasa ni wakati wa kufanya practical zaidi. Tutakuwa tuna kila hatua tunayokwenda tunakuwa tuna nafasi ya kufanyia kazi kile ambacho tunajifunza. Tunapoingia kwenye practical, maanake whatever we learn there you can apply it in the market to see how it works. Leo ni Alhamisi, tunaingia kwenye hii trading platform. Kesho tutaangalia price action katika nadharia ya kwake, lakini pia tutaangalia concept of currency correlation. Concept of currency correlation kabla tujaingia sasa kwenye masuala mengine ya ndani kabisa. Kwa mfano kwenye price action tutakuwa tunaangalia masuala yale ya kutumia how to use support, resistance, how to draw trend line or trend lines, up trend, down trend, how to identify market patterns na kuzitumia sokoni na vitu vingi ambavyo viko pale ambavyo viko involved kwenye masuala ya ranging market au sideway market, how to trade on the ranging market or sideway market and so on and so forth. So that's not our case today. Today our case is understanding or navigating on the trading platform. All right guys, tutaanza hapa juu kabisa. Hapa juu kabisa ni mahali ambako kwenye hii trading platform yako ambayo ni MetaTrader 4 itakuwa inasoma ile akaunti yako, itasoma namba ya account kwa maana ya login pamoja na server ya account. Na hapa ndo mahali ambako unaweza kuona kama ile account ni live ama ni demo. You see? Na itakuwa inaonyesha kwenye bracket pair ambayo itakuwa imefunguliwa inaonekana kwenye hili eneo kubwa hapa. Kwa hii pair ambayo inaonekana kwenye hili eneo kubwa hapa pia itakuwa inasomeka hapa juu kwenye bracket baada ya haya maelezo hapa. So that's why you see we have this explanation there, and then we have USD Swiss franc pair in the bracket ikionyesha kwamba ama ikimaanisha kwamba pair inayoonyeshwa hapa ni ile ambayo imefunguliwa kwenye hii chart kubwa hapa. You see guys, that's very important. Now ukishakuwa na trading platform kama hii, mtu mwingine anaweza kukuuliza sasa, nikitaka kulog in naingia wapi kulog in kwenye trading platform? Yaani naingia wapi kulog in trading account yangu? Sehemu ambayo tunatumia mara nyingi kulog in kwenye trading account ni hapa ambako pameandikwa file. You see? Hapa walipoandikwa file. Hapa walipoandikwa file ndio mahali ambako tunatumia mara nyingi ku log in kwenye trading account. Of course kuna vitu vingi hapa, kuna new chart, kuna open offline, open deleted profiles, close, save as, save as picture. Viko vitu vingi ambavyo vinakuwa configured kwenye hii, lakini eneo la msingi sana ambalo tunaliangalia ni kwamba huwa hapa ndo mahali ambapo huwa tuna login kwenye trading account, lakini tuna login to a web trader au login to MQL5 community. So hivyo ni vitu vingine ambavyo tutakuja kuvielezea kwa wakati mwingine, lakini the most important part is here. Ukitaka kulogin kwenye trading account utakuja pale, then unaingiza hapa login, unaingiza password, na hapo unaweka server, unachagua server ya ile account yako kulingana na zile credentials ambazo utakuwa umepewa.
Unaingiza pale, alafu then una login. Ukisha click login, ita display kwamba tayari utaona imesoma pale juu na itakuonyesha. Kama umekosea itakwambia there is error, utakuwa umeshindwa kulogin na huwezi kuona hizi functionality kama hizi zinazotokea hapa kama umeshindwa kulogin. Lakini ukisha login utaona market watch, hizi pairs zikiwa zina move and so on and so forth. So we have this file. Another tool that we see on this ni hii view. You see guys, kwenye view hapa ndio mahali ambako tunaweza kutazama vitu mbalimbali. Mara nyingi huwa tunatumia kutazama vitu kama market watch na navigator. Kwa mfano hapa sasa hivi si hatuoni navigator. Hapa tunaona hii ni market watch. What we see down here is market watch. Click, inaondoka. Sasa unaweza wakati mwingine ukafungua chart ukakuta market watch haipo. Unaipata wapi? Kama ukikuta haionekani, unakuja tu kwenye view, then una click market watch, inatokea. Kwa hiyo ikitokea manake unakuwa tayari umeweza kuiona kwa namna hiyo. Lakini kuna hii ambayo huwa inakuwa chini ya market watch ama inakuwa within, inakuwa karibu na market watch, tunaita navigator. Na yenyewe ukitaka kuiona hapo sasa hivi haionekani. Ukitaka kuiona una click pale, unaweza kuiona namna hiyo. Kwa hiyo navigator inaonekana hapa na unaweza kuona market watch yako inaonekana pale. You see? Kwa hiyo inakuwa ipo katika mfumo huo. Unaweza ukaamua kuishusha hii ukaiweka chini hapo, alafu hii ukaipandisha. Unaona navigator imetokea chini hapa, navigator imetokea chini hapa, na unaweza kuona ni rahisi sasa hivi. Sasa ukisema uiondoe inaondoka, ukisema irudi inarudi. You see navigator. Navigator inaonyesha aina za akaunti zako ulizonazo ambazo ulishawahi kulog in, ambazo ulishawahi kulog in nazo kwenye hii MT4. You see kuna hizi akaunti ambazo ziko hapa, akaunti mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona ni a lot of account. You see inakuwepo pale. Kwa hiyo ukiamua kuiondoa hiyo navigator, una click pale inaondoka. Okay. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia chochote ambacho kitapotea kwenye view. Sasa maana yake ni kwenye view, maana yake inakupa fursa ya kutazama chochote ambacho kimepotea. Unakitafuta, unatafuta tool yoyote hauioni sehemu zingine.
Mm.
Hauioni sehemu zingine, unaipata wapi? Umefungua MT4 yako unashangaa hauoni labda hizi time frame. Let's say kitu kama hichi. Okay. Umefungua MT4 yako hauoni market watch. Kwa hiyo unakuja pale, una click pale inatokea. See? That's how it works. Kwa hiyo chochote ambacho kitapotea hapa, maana yake unaweza kukicheki kwenye view. Okay, hiyo ni view. Insert maana yake ni mahali ambako unaweza ukaongeza chochote kwenye chati kulingana na uhitaji ulionao. Unaweza ukaongeza indicator from the insert, unaweza ukacheki kuna indicator ziko pale, unakuja unatafuta indicator unayotaka kuiweka, whatever indicator you want it to appear. Okay, inatokea. Let's say MACD, unaweka hivyo, unasema okay, unaona inatokea hapa chini. Ukitaka kuiondoa una right click, then unaenda kwenye delete indicator window na delete, imeondoka. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kwenye insert pia unaweza ukaweka vertical line. Ukija hapa unaona hiyo ni vertical line, na ukitaka kubadilisha rangi unaweza uka double click, then right click, then unaenda kwenye vertical line properties, then unabadilisha color. Unaweza ukabadilisha color pale kulingana unavyotaka, sawa. Unaondoa hiyo. Ukitaka kuibadilisha pia property yake, una double click kwenye hii left click huku, alafu una right click, inakuletea vertical line properties, then una change. Ukiamua kuongeza unene, unaongeza unene wake, you see. Ukiamua kuongeza unene zaidi, Ongeza unene zaidi kulingana na jinsi unavyotaka. You see, ukitaka kubadilisha rangi una double click kwa kutumia left click, then unaangalia unabadilisha rangi unayotaka, unaweka hiyo labda blue. So you change color just as you want. Una change kwa mfumo huu hapa. Hiyo ni vertical line, umeinsert vertical line. Lakini pia unaweza kuona kuna horizontal line, unaweza uka insert horizontal line, ukaja pale ukaweka horizontal line, na yenyewe ukitaka una double click either side, una double click, right click, then unaweza ukabadilisha rangi unavyotaka wewe, then unabadilisha rangi jinsi unavyotaka. Ukitaka kuiondoa una i double click, alafu una right click, alafu unaenda kwenye delete. Usipo double click ukaenda tu kuiwekea pale alafu ukaiweka right click, haitakuletea option ya kuidelete. Sawa? Ukitaka kuletea option ya kuidelete, unaona hivi alama vinavyotokea, una double click until this mark ama these symbols, hizi alama zitokee, then una right click alafu unaenda kwenye delete. See, inakuwa katika namna hiyo. Kwa hiyo tunafanya hivyo, hiyo ni insert. Unaweza uka insert pia trend line. Trend line kama hivi, unaweza ukaona trend line kama hivi. Sasa wakati mwingine trend line yako yawezekana isiwe controllable. Wakati mwingine unakuta trend line yako sio controllable. Let me show you. Uki right click hiyo, uki double click na right click, ukaja hapa ukaweka hii ray, ukaenda kwenye parameter ukaweka ray, ukatiki ray, utaona kila nikichukua trend line, sababu niliclick pale, ukiweka tu, sorry, utaona inaenda. Yani you cannot control it. You cannot control it easily. You cannot control it easily. Inanyoka sana, inakuwa so easy. So you see, you just control it on one side, but the other side is not easy to control. Unaona, eh? But if you want to take control of it on either side, kwa upande zote mbili, unafanyaje? Una double click, afu una right click, unaenda kwenye trend line properties. Kumbuka utaikuta labda iko kwenye common, unaenda kwenye parameter, alafu unaondoka ile alama cha kutiki, alafu una click OK. Sasa hivi unaweza ukaicontrol on either side, pande zote. Hii trend line unaweza ukaicontrol kwa pande zote, kwenda juu, kwenda chini, unaweza ukaishika hapa katikati ukaihamisha pia kulingana na jinsi tu unavyotaka na kufanya analysis zako. Kwa hiyo unaweza uka double click alafu ukaihamisha ukaipeleka wapi. You see, it's very easy kwenye hiyo. Sasa hiyo ni trend line. Lakini pia kuna hizi angle ambazo nazo pia unaweza ukazitumia. Wakati mwingine unatakiwa utafute hizo proper, uondoe hizo parameter ili uweze kuicontrol hii angle jinsi unavyotaka, jinsi unavyotaka unaweza ukaenda nayo kwa style hiyo. Okay. Kwa inakuwa namna hiyo. That is insert. Lakini pia kuna vitu vingine, kuna channels, Fibonacci, you see kuna hizi channels. Na hizi channels pia ukitaka kuzi control una double click, alafu una right click, unaenda kwenye ile parameters, unaondoa kile kitiki, alafu sasa hivi sasa naweza kuzi control on either side. I can control them on either side. Hizi mara nyingi hatuzitumii, lakini kuna wataalamu duniani wanazitumia ambao wanajua kazi zake ni nini. Kwa hiyo unaweza ukazitumia pia na wewe. Hizo zinaitwa channels. Kuna masuala standard deviation, equidistance, kuna linear regression. Kwa unaweza ukazitumia zote hizo. Lakini pia kuna hizi kuweka shapes. Unaweza ukaamua kuweka shapes, blocks kwenye chati yako, kwenye analysis zako, ukarembesha kweli kweli. Ya, unaweza ukachukua ukainsert. Ukishafanya hivyo kumbuka hapa unaweza uka right click afu uka double click, kisha double click then right click, ukaenda kwenye properties ukabadilisha rangi jinsi unavyotaka, ukaweka ile ambayo unataka wewe, ukaweka hiyo machungwa, ukaweka Ukiamua kuitoa una double click, una delete, inaondoka kwa namna hiyo. Kwa hii ni shape, unaweka shape zako kulingana na jinsi unavyotaka. Kulingana na jinsi unavyotaka. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni shapes za triangle and so on and so forth. Lakini kuna hii tunaita na yenyewe ni shape pia. Unaweza ukafanya hivi alafu ukaja katikati ukaitanua. Kumbuka hapo ilikuwa inaonekana kama moja, lakini ukija katikati kwa sababu shape yake ni hii, unaitanua namna hiyo. Double click afu right click, ukaenda pale unaweza ukabadilisha rangi, ukaamua kuweka rangi hiyo pink. I don't know if it's pink or what, but ladies knows. Kwa hiyo unaweka hiyo, hiyo ni shape. Arrows, kuna arrows ziko hapa, unaweza ukaamua kutumia arrow. You see this is a down arrow, na yenyewe pia unaweza kwa double click ukabadilisha rangi just the way you want, na bado ikabadilika vizuri tu na maisha yakawa mazuri. Ukaamua kuiondoa, let's say you want to remove it, double click then unaiondoa. Okay, sasa tuna hiyo insert, bado vitu viko ni vingi, ni vingi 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 sana. Kuna arrows, kuna hiyo hapo, kuna hiyo hapo. Kwa hii insert maana yake unakuwa una add vitu kulingana na jinsi unavyotaka kwenye analysis yako. Hii kuna charts, kwenye chart hapa kuna vitu vingi. Kumbuka hivi vitu ambavyo nakuelezea hapa pia vinajirudia. Unaweza ukaona hapa, unaweza ukaenda kwenye labda kwenye bar chart, ukachange hii chart kutoka kwenye candlestick chart ikaenda kwenye bar chart. Ukiamua kurudi kwenye candlestick chart inarudi. Ukiamua kwenda kwenye foreground chart, okay, hii ina mfumo wake. Okay, sawa. Then kuna hii tunaita time frame. Utaka kuangalia time frame kupitia kwenye chart, unaweza kuangalia, japokuwa tunaweza kuziangalia kwenye eneo lingine pia. Kuna templates, template yoyote ambayo umeisave. Kumbuka kuna templates zingine unazisave. Kwa mfano hapa nina template zangu ambazo nishawahi kuzisave. Kuna MMC monthly, MMC revised, kuna hiyo normal FX, kuna TMS revised, TMS. Kwa hiyo kuna vitu vingi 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 sana ambavyo vipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna grid, kuna volume, kuna auto scroll, kuna chart shift, viko vitu vingi sana. Tools ziko hapo, window mara nyingi hatutumii sana hii, na hizo zingine ziko nyingi nyingi. Okay, sasa ukishaweza kujua hizi za muhimu ni file, view, insert, chart, hizo ndo za muhimu. Hapa ni sehemu nyingine ambayo tunakuta market watch. Hii market watch hapa, hii ambayo tunaiona hapa tunaita market watch. Lakini sehemu nyingine ambayo tunaweza tukapata market watch ni hapa. Unaona? Ukuta pair zimejipanga hapo. Ukienda kwenye forex, pair zote za forex zipo hapo ambazo zipo kwa huyu broker. Ukienda kwenye spot oil ziko pale, kwenye futures zinaonekana pale, kwenye gold zinaonekana pale, gold hii inaonekana pale, gold kwa maana gold na euro, silver hiyo hapo, oil hiyo hapo, shares hizo hapo, crypto hiyo hapo. Kumbuka huu ni hotforex, kwa hiyo ana pair nyingi, una trade hadi share, hadi crypto, hadi oil, hadi silver. Commodity, tuna trade bidhaa hizo platinum, copper, coffee, sugar, cotton, cocoa, shares, zingine shares za USA, shares za UK, hizi ni shares za euro, kuna bonds, kuna energy, kuna crypto, kuna indices, alafu kuna USA, hiyo hapo. Kwa unaweza kuona kwenye futures pia tuna ile tunaweza tukaona vitu vingi hapo kwenye hiyo. Kuna vitu vingi sana kwenye hii package hapa, kwenye hii tool hapa. Kwa hiyo unaweza ukaviona hapa, vingine unaweza usivione huku, lakini ukaviona hapa. Na wakati mwingine unapoitazama market watch kama hii, wakati mwingine unaweza usione pair zote. Kwa hiyo ukitaka kuona pair zote una click pale kwenye sehemu yoyote kwenye hii market watch, alafu una right click. Ukisha right click unashuka mpaka kwenye sehemu imeandikwa show all. Ukiclick show all, una click show all, maana yake pair zote ambazo zipo kwenye hiyo account zinakuwa zinajimwaga pale, hadi volatility unakuwa unaiona pale, volatility unakuwa unaiona pale kwa mfumo huo, unaweza kuona volatility.
Just imagine how this went up, guys. Volatility was crazy, was crazy, was crazy. Just imagine how that went up, and you see what is happening. It's going down right now. It's going down right now. So I guess many people made a lot of money there, and it created this M pattern there. Okay, it's not a time to go into practical, lakini unaweza kuona opportunity kwenye volatility. People are making money there. Just imagine how many pips. Just imagine how many pips, guys. 134, 137.5 pips, 137.5 from just there to this point. It's a lot of pips, guys. All right, so life is good with that, you see. Tuangalie kitu kingine hapa. Profile is not very necessary. Just sehemu nyingine ambayo tunapata market watch ni hapa. Ukiklik inapotea, ukiklik inarudi. Kwa hiyo this is also another alternative of view. Badala ya kwenda kwenye view ili kuiondoa, unaweza ukaklik hapa ikaondoka, ukaklik hapa ikarudi. This is data window, not necessary. Navigator there, na click inakuja, na click inaondoka. This is terminal, una click inakuja, una click inaondoka. Kama unataka kuangalia huku chini, uangalie labda trade zako, exposure, account history, unataka kuangalia kila kitu, una click kwenye terminal. Terminal ndio itakuonyesha account yako ilipo na trade ambazo zina run sokoni. Kwa hiyo ukiklik kwenye trade hapo zitakuonyesha trade ambazo zina run sokoni, exposure, account history and so on and so forth. Kwa hiyo iko hivyo kwenye terminal. Na wakati mwingine unaweza usiklik hapa ukaklik control T, control T inakuja, control T, control T inaondoka. Kwa hiyo hiyo ni shortcut ya ile. Kwa hiyo hapa hii ni strategy tester. Unaweza ukaamua kufanya strategy testing of your strategies. Kwa hiyo it's another place. Okay, so vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Eneo lingine la kuzingatia ni sasa, ukitaka kufungua order unaenda wapi? Ukitaka kufungua order unakuja hapa kwenye new order. Ukikuja kwenye new order inakuletea sehemu sasa ya kufungua order yako. Hapo utaweka volume hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni lot size yako unaiweka, stop loss hapa, take profit hapa. Kwa stop loss inakaa kushoto, take profit inakaa kulia. Ukitaka kuweka comment unaweka, usipotaka acha nayo. Sio lazima kuweka comment, lakini ni lazima kuweka lot size kwa maana ya volume. Sio lazima kuweka stop loss wala sio lazima kuweka take profit, inategemeana na wewe ni aina gani ya trader. Unaweza kuweka stop loss, unaweza kuweka take profit ikawa na setting zote, au kama wewe ni scalper ukawa unakodoa tu macho, umeweka lot size, umeingia sokoni unakodoa macho, ikifika pale unapotaka unaondoka sokoni. Type kama unachagua aina ya order, nimeshakufundisha types of order, kama ni market execution order ama ni pending order. Kama ni market execution order unaiacha kama ilivyo, then una either sell, una either buy, una click. Kama ni sell una click sell, kama ni buy una click buy. Kama sio market execution ni pending order, unakuja pale kwenye pending order. Aina gani ya pending order? Tuna aina nne za pending order. Tuna buy limit, tuna sell limit, tuna buy stop, tuna sell stop. Jana nilishakufundisha buy limit ikoje, sell limit ikoje, buy stop ikoje, sell stop ikoje. Let's say ya kwako ni buy stop, una click pale buy stop, then unaingiza ile buy stop price. Buy stop price unaingiza hapa, alafu then baada ya hapo unaweza ukaamua kuset expiry date kwamba endapo hii order mpaka kufikia muda huu itakuwa haijafikiwa, basi hiyo order ijifunge automatically, basi hiyo trade ijifunge bila kuingia sokoni. Unaweka hiyo expiry date, lakini sio lazima. Baada ya kuingiza hapo una click place the order. Kwa hiyo order inakuwa placed. Let's assume we want to buy, we want to sell this. Tunakuja hapa tunataka kusell, lakini tunataka tuweke pending order ya sell stop. Okay, tunaangalia hapa price ambayo tunataka tuweke sell stop ni hii hapa 56.58.19. Kwa hiyo hapa tutakuja tunaweka lot size yetu labda 0.1, sawa. Stop loss, tunaangalia stop loss kama ni sell stop, maana stop loss itakuwa somewhere above. Stop loss labda tuweke ni 69.89, 69.89. Take profit maana yake itakuwa kama hii ndio sell stop yetu, maana yake itakuwa somewhere kwamba hii soko likifika hapa likaingiza oda yetu sokoni, basi limove mpaka hapa. Kwa hiyo target yetu itakuwa 36.42. Sasa hapa nasema tu roughly, lakini haufanyi hivi tu roughly, unafanya kwa kufanya analysis.
Analysis yako ndio itakufanya useme kwamba I can now take this as a sell stop or buy stop or whatever. Kwa hiyo baada ya hapo, hii ni pending order. Pending order ina gani? Ni sell stop. Kwa sell stop yetu price ni ngapi? Sell stop price ndio hii hapa 58.19. 58.19. Baada ya hapo una place order. Place order yako manake inakuwa inaingia sokoni as a pending order. I hope guys you understand now about that. Okay, kwa hiyo hiyo ni kwenye new order. Kwa hiyo unaweza ukachagua new order kwa jinsi unavyotaka. Wakati mwingine unaweza ukachagulia new order zikiwa hapa, ukaamua kuchagua labda ni GBP Zari, kuchagua ama sio GBP Zari, labda ni BTC USD, Bitcoin, unachagua pale and so on and so forth. Kwa hiyo ni new order kwenye eneo la new order. Sio hivyo tu, tuna nyingine hapa inaitwa Metacost, don't concentrate on that. Hiyo pia chanayo. Auto trading, auto trading. Kuna watu wanatumia robot au wanatumia expert advisor kwenye kutrade. Ukisha install ama ukishaiweka ile expert advisor yako ama ukishaweka ile robot yako kwenye MT4, lazima unatakiwa kuclick hapa, una click this one as auto trading ili kwamba sasa MetaTrader 4 ifanye kazi automatic kwa kutumia ile robot yako place order na kuzifunga yenyewe na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo auto trading maana yake unakuwa una trade kwa kutumia robot. Robot yenyewe inakufanyia trade, inafungua position, inazifunga, kama ni stop loss inaweka, kila kitu inaweka. Kwa hiyo ina scan soko pia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo japokuwa unaweza ukaona ni nzuri kwa kuongea kwamba hiyo sasa ndio nzuri, wacha ni trade kwa robot, sitaki nihangaike na kuumiza macho yangu sokoni. Yes, robot is having some performance but it doesn't have consistency. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukalemazwa na robot, na mimi sishauri watu kutumia robot kwa sababu huwezi kuelewa soko kutumia robot. You need to understand the market, you need to understand the mind of the dealers and you need to move them. Hii hapa manake ni aina zile tatu za chart. Kuna hii bar chart, kuna candle chart, kuna line chart. Ukibadilisha hivi inakuwa bar chart, ukiklik hapa inarudi kuwa candle chart, ukiklik hapa inakuwa line chart. You see the same thing, it shows the same behavior of the market. Kwa hiyo hii hapa ni zoom in, zoom out. Ukitaka kuongeza uyaone makendo katika hali ya ukubwa zaidi, una zoom in. Ukitaka ku zoom out, ukitaka kuyaona, you see, zoom out, unaona ume condense kabisa. Ukitaka kuiona vizuri unaenda pale. Lakini pia ukitaka kuona chati mbalimbali nyingi nyingi, unafanya hivyo, zinakuja nyingi kweli, nyingi kweli, nyingi kweli. Kwa hiyo zinakuja nyingi kama hivyo, na unaweza kuziona pale. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ndio ilikuwa ya kwetu, kwa hiyo tunaendelea nayo. Yes. Kwa hiyo hapo lakini hapa kwa mfano unataka, let me show you guys how to use this one. Okay. Hii ni za muhimu sana hizi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta chati imejificha huko alafu huko hauoni. Kwa hiyo njia nzuri unaweza ukaamua ku scroll hii chart hivi, lakini isikupe picha nzuri. Ukitaka kuiona vizuri una click pale. Click pale maana yake inaivuta hii chart kutoka huku kwenda huku, inaifanya irudi huku, irudi kushoto. Okay, kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia ukifanya hivi manake inakufanya ukitaka kuangalia nyuma, yani kuangalia huko nyuma, kurudi nyuma kabisa huko, ukitaka kurudi nyuma unabidi umclick moja, unaweza kurudi nyuma, unaweza kurudi nyuma, unaweza kurudi nyuma sana, miaka ya nyuma huko, kuangalia kitu gani kilikuwa kinaendelea. Unaweza kurudi nyuma sana, nyuma sana, ukarudi nyuma sana, yani just the way you want, just the way you want, ukarudi nyuma sana kwa sababu umeclick hii hapa. Bila kuclick hivi, let's say umerudi hapa, let's say haujaklik chochote, iko hapa, afu unataka kurudi, utaishia mahali fulani, sawa? Utaishia mahali fulani, haitakupeleka sana mbali, lakini ukiklik hapa inakupeleka mbali zaidi. Sasa kwa mfano umekuta hiko hivi, alafu unataka kurudi hivi, unaona inakurudisha, inakataa. Yaani ukitaka kwenda unakwenda, lakini inakataa, inakufikisha mahali inakuwa kama Inakuwa kama inakurudisha. Unaona inakurudisha hapa. Sasa huku manake yenyewe unaiwekea limit. You see? Kwa hiyo inakusaidia. Okay, hapa pia ni sehemu nyingine ya kuweka indicators, kama hizi trend line ni nani? Ni just description ya haya ambayo yalikuwa yamejificha ndani ya hizi tools hapa. Kwa hiyo tunaangalia hizo ni period templates. Okay, hii ni cursor. Hii ni cursor ambayo tunatumia. Hii ni crosshair, tunaita crosshair manake inakusaidia kutazama price vizuri. Ukitaka kuangalia soko sasa hivi liko wapi, unaweza kuangalia hapo 61.16. Ukitaka kuangalia sehemu ambayo unataka kuweka price, unaweka stop loss, unaweza kuweka pale 69.31, unaiona vizuri zaidi kuliko kukodoa macho tu bila kutumia crosshair. Kwa hiyo crosshair inakusaidia kuweza kusoma hizi price huku pembeni wakati unaweka settings zako, unaweka target zako, take profit, stop loss, inakusaidia. Ni muhimu sana kutumia hii crosshair guys, inakusaidia. Lakini pia inakusaidia kulocate exactly price where mahali ambapo unataka kuweka target ama stop loss yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wakati mwingine unaweza ukatumia hizi horizontal line either kumark zile days kwenye soko la forex, 40 days, 10 days, ukamark hizo as hizi ni vertical lines. Zingine hizi ni horizontal, unakuwa una mark pia, au pia zinakusaidia hata kuangalia price. Unaweza kama kutumia hizi kuangalia price, exactly price ambayo unataka kutumia, lakini japokuwa njia rahisi ni kutumia crosshair. Okay. Unaweza hizi ni distance, unaweza kutumia badala ya kutumia zile trend line, unaweza kama kutumia hizi kwenye kulocate zile channels. Unaweza kutumia hizi, unaona hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona na mishika, unaona badala ya kutumia line moja moja, unaweza ukachukua hiyo ukadraw zile line juu na chini zikaonekana vizuri na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizo. Okay, kuna Fibonacci. Unaona Fibonacci hizi unaweza ukazitumia kwa staili hiyo. Wakati mwingine unakuta Fibonacci yako inakuwa inaenda direct na rangi zake sio nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaiona hapa, ukishaitanua hivi, ukishaiweka ukaitanua hivi, kumbuka unacheza na hichi kilaini hichi chekundu ndio unachocheza nacho na ndio kinachochezesha hizo line zingine zote. Kwa hiyo hapa ukishaiweka hivi, ili kubadilisha rangi kuweka kwenye rangi unayotaka wewe, double click hichi kilaini chekundu hapa. Ukisha double click inatokea hivi, afu right click, nenda kwenye Fibo properties. Ukishaenda kwenye Fibo properties, nenda kwenye parameter. Kama hapa patakuwa pamewekwa kitiki, kama patakuwa pamewekwa kitiki kama hicho, ondoa hicho kitiki alafu click OK. Ukisha click OK, utakuwa umepiga hatua moja. Njoo tena pale, right click, nenda kwenye Fibo properties, nenda kwenye color, badilisha color kulingana na jinsi unavyotaka wewe. Kuna color ya color ya nani ya hii mstari wa katikati unaipatia kwenye common. Kwa unaweza kubadilisha ukasema labda iwe blue. Alafu color ya hizi levels, hizi level, hizi mistari mingi mingi unaizipatia kwenye Fibo level. Kwa pale unaweza ukabadilisha rangi ukasema nataka iwe rangi hii. Alafu baada ya hapo click OK. You see imetokea. Lakini pia ninajua watu wengi nani zenu, hizi line zenu zinakuwa zina upungufu wa 88.6 na 78.6. Tutakuja kujifunza siku tunajifunza kuhusiana na jinsi ya kutumia Fibonacci retracement and extension ku trade kwenye soko la forex. Tutajifunza jinsi gani ya kuadd hizi zingine, kuadd 88.6 na 78.6 na jinsi gani ya kutumia Fibonacci retracement and extension. Ni ya muhimu sana. It's magical guys, it's magical, I tell you, and I cannot wait to teach you about this. It's magical. Kwa hiyo baada ya hapo una delete, inaondoka. Okay, kuna ingine ambayo tunaiona hapa, hii ni text. Unataka kuandika kitu as a text. Unataka kuandika hivi, unataka kuandika sell zone, ndio unaweza ukaweka rangi ya haya maandishi, unaweza ukayatafutia rangi unayotaka, ukabadilisha rangi, ukaweka labda, ukaiwekea rangi labda unataka ya appear yake na rangi hii, lakini pia unataka yaongezeke yawe makubwa kwa 32, lakini pia hata font unaweza ukabadilisha font yako, unataka labda iwe hivi. Baada ya hapo click OK. Unaona inakuletea hivyo, kwa hiyo inakuwa sell zone.
Kwa hiyo inakusaidia pia kwenye analysis zako, unapo locate unaandika maeneo, inakusaidia pia kwenye hiyo. Sasa ukiangalia hii text niki scroll hii chart, nikifanya hii chart move, unaona hii sell zone, hii text inatembea na chart, inatembea na chart. Sasa tofauti yake na inayofuata hapa, kumbuka hii ni draw text, hii ni text label, hii ni text label. Kwa mfano naweka A B, alafu naweka hivi 32, alafu naweka labda okay, rangi hii hapa naweka okay. Unaona nikitembeza hii chart, ile label inabaki pale pale, haitembei. Ndio maana ya tofauti kati ya text na hii label. Nikitembeza label inabaki pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni label, haitembei na chart, inabaki pale pale. Lakini hii text yenyewe huwa ina move na nini? Text ina move na chart, ina move na chart. Unaona ina move na chart, lakini label inabaki pale pale. Text ina move na chart, label inabaki pale pale. Kwa hiyo una click hizo, una delete. Okay, ndio tofauti iliyoko. Kwa hiyo hapa kuna arrow. Sasa hapa ni time frame. Time frame inakusaidia kuitazama the same chart katika different view, katika different time frame, katika time frame tofauti tofauti. Hizi ndio maana ya time frame. Kwa mfano the same chart tunaiona iko hivi kwenye 4 hours, lakini tukienda kwenye 1 minute time frame, 1 minute time frame tutaiona iko hivi. You see? The same chart. Lakini hapa ni kama tumelizoom soko, tumelitazama kwa ukaribu zaidi. Unaona? Kwa hiyo inaonekana hivi. Kwa nini? Kwenye 4 hour tunaona candle moja, lakini ndani ya hii candle moja kuna taarifa nyingi, kuna vikendo candle vingi vimejificha ambavyo vimekuwa vimeshamalizika kwenye smaller time frame. Kwa hiyo tuna hivi vikendo vingi vingi tunavyoviona hapa ndivyo ambavyo vimeunda hizi candle kubwa huko. Lakini pia kwenye hii candle moja unayoiona hapa, maana yake ndani yake kuna activities nyingi mpaka zimefanya hii ikatokea. Kwa hiyo hiyo ni 1 minute time frame. Tuna 5 minutes time frame, 5 minutes time frame, you see that is 5 minutes time frame. Tuna 15 minutes time frame, the same. Ndio maana unaweza kuanalyze soko katika time frame mbalimbali na ukaona picha tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo una analyze. Kwa unaweza kuona ukatazama soko katika time frame mbalimbali na ukaona. Na mimi huwa na advise watu kufanya analysis kutoka kwenye time frame kubwa kurudi kwenye time frame ndogo. Inakusaidia sana, inakusaidia sana. Just imagine kwenye time frame kubwa unaona kitu kama hichi. Unaona soko limemove pips ngapi kwenda juu? Soko limemove pips 540 point ngapi sijui kwenda juu. Just imagine. Just imagine. Kama uliingia na 0.1, maana yake ulikuwa una dola 500 huko na kitu. Na unaweza kama umeingia na 0.1 ikiwa kwenye hatua za chini kabisa, maybe hapa ukaliacha ikaenda tu ikaenda tu ikaenda tu. Just imagine how much you are making now. Alright guys, hiyo ni time frame. Unaweza ukatazama katika time frame mbalimbali na mambo yakaenda vizuri. Alright, now let's go to this point. Let's go to this point. Nimesema presentation ya leo ni fupi, maanake tunaweza tukaimaliza mapema. Ukija hapa sasa, hapa katikati, unaona hapa katikati kuna chart. Kwa hiyo kwenye hii chart naweza nikawa nina drag any pair naileta pale. Sasa hivi nime drag Euro USD nimeleta pale, nakuja nina drag GBP USD naileta pale, unaona na yenyewe inakuja kulingana na jinsi ambavyo mimi nafanyaje, ninataka tu kuadd, kuongeza, kuongeza, zinatokea zinakuja pale. Naweza nikaadd Euro GBP na yenyewe inatokea inakuja pale, CAD USD CAD na yenyewe inatokea inakuja pale, na scroll na scroll. Kwa hiyo nazitoa kwenye market watch nazileta pale. Wakati mwingine unaweza uka right click ile pair alafu ukaenda kwenye chart window uka click. Hiyo ndio njia nyingine pia ya kuiona chart. Unaona inakuja pale, maanake yenyewe itakuja na ile setup yake ya ambayo ni origin yake. Kwa hiyo kwa mfano imekuja hivi, sawa? Maanake ume right click afu kaenda kwenye chart window ikakuletea hivi.
Alafu hii rangi wewe huitaki, hii rangi wewe huitaki au hauoni vizuri, wewe njoo pale katikati, right click. Ukisha right click, nenda kwenye properties hapa chini, nenda kwenye properties. Ukishaenda kwenye properties, njoo hapa kwenye color scheme, hapa kwenye color scheme. Sasa angalia jinsi unavyotaka hapo, hiyo ndo rangi yake. Kama unataka kuangalia yellow on black, unataka kufanya hizo candle zako ama hiyo chart yako iwe na yellow chart katika background ya black, inaonekana hivyo. Ukitaka candle ziwe green katika background ya black, inakuwa hivyo. Ukitaka candle ziwe iwe black on white, black on white inakuwa hivyo. You see? Kwa hiyo inaonekana katika mfumo huu hapa. Sasa kama black on white inaonekana hivyo, ukiclick OK, maana yake inatokea hivyo. Kumbuka hii hapa tunaiona ni bar chart. Unaweza ukaenda pale kwenye candle chart ukaibadilisha kutoka kwenye bar chart kwenda kwenye candle chart kwa kuclick pale juu, inaonekana hivyo. Kama hii bado huitaki, una uwezo pia wa ku right click, njoo kwenye properties. Ukija kwenye properties sasa hivi unaweza ukaamua kubadilisha sasa, ukasema sasa hivi nataka bull candle, nenda kwenye sehemu imeandikwa bull candle na bear candle. Bull candle sasa hivi ni nyeupe hizi ambazo zinapanda juu. Nataka labda ziwe blue. Bull candle ziwe blue, alafu bear candle ziwe red. Ukishafanya hivyo una click OK. Unachagua wewe jinsi unavyotaka. Ukiona pia hata hii background yake huipendi, imekaa vibaya, una right click, unakuja kwenye properties, alafu sasa hivi unaenda kwenye common. Unasema okay, sitaki nione hizi grid, hivi box box, nataka niondoe grid, alafu ni show period separator, alafu pia ask line ionekane, alafu then okay. Unaona? Kwa inaonekana katika mfumo huu hapa. Okay, unasema nataka nione color. Nataka nione ask line ikiwa red, unaiweka hivyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia labda unataka kubadilisha background. Background hutaki iwe nyeupe, unataka labda iwe na rangi ya namna hii. Una click pale. Unaona? Inabadilika kwa jinsi unavyotaka, unaibadilisha jinsi wewe unavyotaka. It's just you and it's just how you want it to be. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa katikati tunaenda katika mfumo huo. Okay, kila pair ambayo unafungua sasa, pair nyingi ambazo unazifungua primarily zinakuja kujipanga huku chini. Unaweza ukaona pair zote ambazo unafungua, maana ni kama history ya pair ambazo ulisha kuzifungua. Hata ukifanya analysis yako kama usipoziharibu zile pair zinakuja zinajipanga huku chini. Kwa hiyo unaweza kuja ukazikuta ukacheki analysis yako ilikuwaje, ukaona ile pair ulifungua ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Unaona hii ilikuwa ya mwisho, unaona tumeifungua hapo inaonekana hivyo. So that's how you do guys, that's how you do. Alright. Sasa nimekuwa mwongeaji sana. Leo tumesema tuna navigate tu kwenye trading platform. Trading platform. Okay, labda tuseme sasa umepata nani yako, umepata robot, unataka kuliinstall kwenye nini? Unataka kuliinstall kwenye MT4 yako. Unakuja kwenye file, alafu unaenda kwenye open data folder. Kwanza unaicopy ile nani yako, una copy ile robot yako. Kuna robot nyingine ambazo unaziinstall kwenye kompyuta alafu una specify iende wapi, lakini kuna nyingine unazicopy. Ukishazicopy unakuja kwenye template hapa. Ukishakuja kwenye template una add, una paste. Ukisha paste hiyo nani yako, hiyo nani yako, hiyo expert advisor au robot yako, una cancel, alafu una restart hii what hii MetaTrader 4, una cancel pale, inaondoka kabisa, alafu unaifungua upya. Ukishaifungua upya una right click, unakuja kwenye template, utaikuta ile robot yako inasoma kwenye mojawapo ya template hapa. Alafu ukishaona imesoma unaiclick, alafu unaifanyia configuration, inaapia. Kisha pia kumbuka utatakiwa kuclick pale. Ukishafanya settings zote, mwisho wa siku utaklik pale kwenye auto trading, alafu inaanza kufanya kazi. Usipo click auto trading haitakuwa inafanya kazi. Okay, I hope guys mmenielewa kwenye hatua hii kwa kuifahamu hii Kuifahamu nini? Kuifahamu hii trading platform muhimu sana. Sasa tutakapoingia kwenye presentation inayokuja au tutakapoingia kwenye practical, utakapoona kuwa nachora nafanya nini naingiza nini, utakuwa unaelewa kitu gani nafanya, kwa sababu tayari somo hili la trading platform umelielewa na litakusaidia sana kwenye eneo husika. Alright guys, kama kuna swali nikaribishe kabla tujafunga darasa letu usiku wa leo. Any question guys? Kuna mtu ana swali guys mpaka hapo? Nataka nikaribishe kama kuna swali. Mr. Abraham, do you have any question? Kuna swali? Abraham Gervase, do you have any question? I can see you.
Hapana, hapana.
Hauna swali? Any question?
Ndiyo.
Okay, sawa. Mute yourself please. Yeyote mwenye swali unaweza uka unmute ukauliza swali lako nikakusikia alafu tukalijibu. Kama kuna mtu mwenye swali. Okay. I guess there is no question. Nafikiri this is a simple presentation. Hatujaanza mambo magumu. Tukifika kwenye mambo magumu pengine tunaweza tukawa na nini? Tukawa na maswali. Alright guys, thank you very much. God bless you. It has been a wonderful moment to be with you here. See you tomorrow. Thank you.